Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Yes, the song is about thanking God.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
It says, thank God, thank God, thank God.
Makofi mengi kwa Asiposhukuriwa Mungu ashukuriwe nani sasa?
If we cannot thank the Lord, who shall we thank?
Lazima tumshukuru Mungu. Hata kuwepo hapa tumshukuru Mungu.
Even being here, we thank God.
Wageni wetu tumshukuru Mungu.
We thank God for our visitors.
Kipindi hiki wakati mwalimu anakuja kusimama, tuna tangazo ambalo tunalirudia. Jana tulisema pale kuhusu ya majina pale nyuma ya vyeti. Wengine walienda pale wakahakiki, ndio hilo, lakini bado herufi nakuta L sio L, H sio H. Kwa hiyo wakati wa kuingizwa kwenye cheti inaweza ikakwama tena na huko uliandika mwenyewe. Kwa hiyo tunataka kurudia hayo makosa yanajitokea, vyeti vinabaki bila mwenyewe, inakuwa ni hasara. Kwa hiyo sasa tumeona upya kabisa leo ni siku ya mwisho kwa wale ambao wamekuja jana na leo, wataandika hapo. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo sasa hivi moja kwa moja karatasi itatoka huko, itakuwa inatembea taratibu taratibu, na uandike taratibu kwa majina yale yale ambayo yako kwenye kitambulisho cha mpiga kura. Jina likisoma ubalozini kwamba ni Alfred, basi lisome hilo kwenye cheti chako. Lakini bado pia kiutaalamu zaidi kwamba kama ni askofu, andika pembeni kabisa kwamba uanze na huduma yako au cheo chako, ni askofu, ni mchungaji, ni dokta, anzia hivyo hapo pembeni. Bwana asifiwe sana. Umeeleweka? Kama ni dokta, kama ni askofu, kama ni mchungaji, andika. Lakini kama ni kiongozi basi utaandika wakati ujao hayo makubwa ya juu. Bwana apewe sifa sana. Na viongozi wa mashemasi nani, unaweza kuandika pale shemasi. Wewe kimbilia hizo nafasi kwa wakati ujao utafika kwenye hizo ngazi za juu. Maana kongamano hili ndio la watu wa level za juu zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa tunataka kuona heshima ipo hapo, lakini bado pia kozi hii ni kozi ambayo nafikiri kila mmoja ambaye amefika tangu jana leo, hata ulifika leo, umeona mambo makubwa ambayo yapo. Tunatamani watu hawa wafike tu pale hapo tuwageuze warudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anapenda warudi hapo? Nani anapenda hawa warudi tena?
How many want our visitors to come back again to Tanzania?
Warudi tena hawa.
Do you want them to come back again to Tanzania?
Inawezekana tu waishie hapo tuwageuze.
Si useme tu yes, ili wajue tunajua Kiingereza. How many want them to come back to Tanzania?
Hata nikikosea ukasema yes.
Sasa tuseme hallelujah.
Hey, Bwana.
If you say yes, yes, not bad.
Haleluya.
Hallelujah.
Makofi kwa Yesu.
Give the Lord a mighty hand.
Tunamleta tena mtumishi wa Mungu baba yetu, atapanda moja kwa moja katika kipindi cha pili ambacho atasimama kuendelea. Leo tunataka tumalize mapema kwa sababu jioni kuna ibada makanisani.
So we are going to welcome back Bishop Timothy, who is coming back to Pastor For this interpreter.
Yeah. Makofi kwa yake.
May the Lord bless you so much as you come.
Ongeza makofi mengine.
Pige makofi mazuri.
Sio ni utoaji pia wa makofi.
Have you been having a good time?
Ni wakati mwingine tena mzuri.
We're having a good time being with you.
Tumekuwa na muda mzuri kuwa pamoja na nyinyi.
I want to thank all the choirs
Kwa kweli nataka niwashukuru kwaya zote na wanamuziki wote
and all the musicians and all of you for coming today
na wote kwa ajili ya ujio wenu
and all of the preparation that went into holding this conference.
na maandalizi yote yaliyofanikisha kongamano hili.
Amen.
Amen.
Are you blessed by Pastor Miles and his wife?
Je, mmebarikiwa na Pastor na mchungaji Miles na mke wake?
Amen.
Mshangilie Yesu basi.
Amen.
Tunashangilia wakati wa ubwabwa tu.
It It's been so good to have them with us.
Kwa kweli imekuwa njema sana kuwa pamoja na wao.
God connected us about 3 years ago,
Mungu alituunganisha nao karibu miaka 3 iliyopita.
and we are very blessed to have them with us today.
Kwa kweli tunaona baraka sana kuwa pamoja nao.
It is so wonderful to see the different parts of the body working together.
Kwa kweli ni jambo la kushangaza kuona kwa nini sehemu za Kristo, sehemu mbalimbali za Kristo tuko pamoja.
Amen. You know, we're not one part, we're many parts.
Sisi ni mwili mmoja lakini ni viungo tofauti tofauti.
And all those parts are very different.
Na kila kiungo ni tofauti.
We all have very different gifts.
Kwa kweli sisi tuna karama tofauti tofauti.
And all of those gifts serve a purpose
Na karama hizo zinatumikia kusudi kutengeneza mwili.
in building up the body. Amen. I'm going to turn the corner a little bit right now.
Nataka kuzungumzia jambo fulani hapa kidogo,
And because this is a leadership conference,
kwa sababu hili ni kongamano la uongozi,
and I know there are many people that are not necessarily a pastor or apostle or prophet,
na kwa sababu hiyo ninafahamu hapo wengine sio mitume, manabii, wainjilisti,
but this will apply to you as well.
lakini vile vile hili linaweza kufanya kazi kwako vile vile.
I want to give you some practical application of building the kingdom.
Na nataka nikupe mfano au jambo la kivitendo katika kutengeneza ufalme,
Don't you appreciate that word that Brother Miles just shared? The word of Brother Miles.
kile ambacho mchungaji Miles amekifanya.
That's wonderful. Amen.
Amen.
Repentance, healing the sick, casting out devils, preaching the gospel of the kingdom.
Kutubu, kuponya magonjwa, kutoa pepo, kuhubiri injili ya ufalme.
We need more of that.
Tunahitaji zaidi hayo.
That is how the kingdom is built.
Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu unavyojengwa.
Amen.
Amen.
But we're here today because of many people working on this conference.
Tuko hapa kwa sababu kuna watu wengi wamefanya kazi katika kongamano hili.
I want to thank Bishop Abraham,
Nataka nimshukuru Askofu Abraham,
his church for hosting this.
kanisa lake kwa ajili ya kutukaribisha.
Bishop Jacob, I don't know where Bishop Jacob is here.
Tunamshukuru pia Askofu Jacobo,
Pastor Malale, his mother, Mama Helen, and all the people that helped put this on.
Mchungaji Marale na mama yake Helen na watu wote ambao wametusaidia.
Pastor was here yesterday sharing about another conference that's coming in June.
Yuko mchungaji mwingine ambaye anatueleza habari ya kongamano jingine ambalo linakuja.
And things like this take a lot of work.
Na mambo ya namna hiyo yanachukua kazi nyingi,
They take a lot of preparation.
inahitaji maandalizi mengi kwa kweli.
And I want to talk to you today about making room for growth.
Nataka nikuelekeze jambo moja kuhusiana na chumba cha kutengeneza cha ukuaji.
What you are doing today is preparing you for what's coming tomorrow.
Kile ambacho nakifanya leo kinakuandaa kwa ajili ya kesho.
And what you are doing today is because of things that happened in days gone by.
Na yale mambo ambayo unayofanya leo ni matokeo ya yale ambayo ulifanya siku za nyuma.
Our entire lives are preparing us for the future.
Maisha yetu yote yanatuandaa kwa ajili ya hatima yetu.
What we do as a child prepares us for when we're a young man or woman.
Yale ambayo tunafanya tukiwa watoto yanatuandaa kuwa wanawake au wanaume.
And what we do when we're a young man or woman prepares us for when we're an older man or woman.
Yale ambayo tunafanya tukiwa vijana yanatengeneza jinsi gani tuwe wazee.
You may think that some of the things you're doing right now are not very important.
Unaweza kudhani kwamba yale ambayo tunafanya sasa sio muhimu sana,
But the Bible says that a man plans his ways, but the Lord orders his steps.
lakini Biblia inaeleza kwamba mwanadamu anaweza kupanga njia zake, lakini Mungu anaamuru, anazitengeneza, anatengeneza mapito yake.
There are so many times in my own life
Mara nyingi katika maisha yangu ya zamani,
that I look back and see how God worked when I didn't see that he was working.
mara nyingi katika maisha yangu ya mzee, najaribu kuangalia kule nyuma yale mambo ambayo sikuweza kuyafanya.
There's a worship song that we sing in America.
Kuna wimbo mmoja wa kuabudu ambao tunaimba kule Marekani,
It's called Waymaker.
inazungumzia habari ya wakati wa nyuma,
And it says even when we don't see him, he's working.
na unasema hata kama hatumuoni lakini bado anafanya.
How many know the Spirit of God is in all places at all times?
Wangapi wanaamini kwamba Roho wa Mungu yuko hapo wakati wote?
The Bible often said, and the Spirit of the Lord was there and we did not know it. The Spirit of God was there in that place.
Biblia inaeleza kwamba Roho wa Mungu alikuwa hapo hata kama tulikuwa hatujui.
We can't always feel the Spirit of God.
Hatuwezi kumuona, hatuwezi kumuona dhahiri,
We can't see the Spirit of God. But we know the Spirit of God is working.
lakini najua Roho wa Mungu anafanya kazi.
The Bible says the kingdom of God goes forth like a seed and is sown into the ground.
Biblia inaeleza kwamba Roho wa Mungu anakwenda mbele kama mbegu ambayo inapandwa katika ardhi.
My sister was talking about from faith to faith.
Na tumetoka kuzungumza kuhusiana na imani kwenda imani.
Faith is seasonal. It takes seasons.
Imani inachukua majira.
Jesus said the kingdom of God is as if you should plant a seed in the ground.
Yesu alisema kwamba habari ya imani ni kama unapanda mbegu katika ardhi.
And after a season, it brings forth fruit.
Baada ya muda fulani ile mbegu inakuwa.
Our lives are like seasons.
Maisha yetu ni kama nyakati tu.
God's kingdom in our lives is like seasons.
Ufalme wa Mungu ndani mwetu ni kama nyakati.
And what you're doing right now is preparing you for another season.
Na kile ambacho unafanya sasa kinakuandaa kwa ajili ya majira yajayo.
So do not despise what's going on in your life.
Kwa hiyo usidharau kile ambacho kinaendelea katika maisha yako.
Because you may look back one day and say, that was a terrible time.
Wakati mwingine unaweza kurudi kuangalia wakati wa nyuma na kusema nilikuwa na wakati mbaya sana.
I never want to go through that again.
Sikutaka kabisa kupitia maisha kama yale tena.
But because I went through that,
Lakini kwa sababu ya kupitia yale, lakini sasa hivi niko tayari kwa ajili ya hili.
now I'm ready for this. You see, the challenges we face in life make us stronger for things ahead.
Yes. Changamoto ambazo zinatukuta katika maisha zinatufanya kuwa bora mbele.
You and I are being prepared.
Si mimi na wewe tumeandaliwa.
Ultimately, we're being prepared for the day we stand before Jesus.
Na mwisho wake tumeandaliwa kwenda kusimama mbele ya Mfalme Yesu Kristo.
And we all must give an account of what we've done in this world.
Yote tutaenda kuyadhihirisha katika yale ambayo tuliyafanya hapa duniani.
And that will determine our rewards or lack of.
Na hiyo ndio itaamua thawabu yetu.
You know, I want to talk to you about being a forerunner.
Nataka tujifunze kuhusiana
Somebody that goes before.
na tunataka tujifunze kuhusiana na yale mambo ambayo yametutangulia.
God in His Word has used people to go before Him to prepare things.
Mungu aliwaandaa watu wake kabla ya mambo fulani kutokea kwao.
The book of Isaiah chapter 40
Biblia inaeleza katika Isaya sura ya 40,
says, build a highway for our God.
anasema tengenezeni njia kwa ajili ya Bwana wetu.
Make straight a highway for our God.
Fanya mapito yake kuwa imenyoka.
In days gone by,
Wakati unapita
when a king or dignitary was going to travel somewhere,
kwamba mfalme alipotaka kwenda wakati mahali fulani,
they would send people out in advance.
alitakiwa kuwatuma watu katika tukio,
And they would make the best highway.
na walitakiwa kutengeneza njia nzuri,
They would make the smoothest way,
walitakiwa kuifanya kuwa nyororo eneo hilo.
so that when the king came along,
Na mfalme alipokuwa akipita hapo, njia yake ilikuwa tayari imetengenezwa.
his path was prepared. God has called us to prepare the way of the Lord,
Mungu ametuita kuiandaa njia ya Bwana.
to prepare the world to meet their God.
Ametuita kuwatengenezea watu kuweza kukutana naye.
John the Baptist was a set ahead of Jesus to prepare the way.
Yohana Mbatizaji alitumwa kumwandalia Yesu njia.
In John chapter 3, verses 27 through 30.
Katika Yohana sura ya 3 mstari wa 27 mpaka 30, Biblia inaeleza hivi. Yohana 3 mstari wa 27, Biblia, yes.
John went to prepare the way for Jesus.
Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye anarudi kuzidi, bali mimi kupungua.
Amen. John said he must increase,
Yohana anasema kwamba ni lazima yeye aongezeke, lazima mimi nipungue.
I must decrease. John's ministry was for a short season.
Huduma ya Yohana ilikuwa ni kwa kipindi kifupi.
He came preaching repentance to the people of Israel.
Alikuja kuhubiri toba kwa wana wa Israeli.
He came as a forerunner
Alikuja kama mtengeneza njia mbele ya Masihi, kuwafanya watu kuwa tayari.
ahead of Messiah to get the people ready. There are things that you're doing right now
Yale mambo ambayo mengine tunayafanya sasa
that are getting your churches ready,
yanaandaa kanisa lako kuwa tayari,
that are getting your congregations ready.
inaandaa kutaniko lako kuwa tayari.
Pastor Miles said he's getting his church ready to preach the gospel.
Mchungaji Maaza amesema analiandaa kanisa lake kuwa tayari.
Growth doesn't happen instant, it happens over time.
Yale mambo ambayo yanatokea yanatengeneza wakati fulani.
And we always must be thinking about the future.
Wakati wote tunapaswa kufikiria kuhusiana na hatima zetu.
Where are we going?
Wapi tunakwenda?
What's our lives about?
Nini ambacho tunajifunza kwayo?
What is the purpose of our ministry?
Nini kusudi la huduma zetu?
What's the purpose of our life?
Kusudi la maisha yetu ni nini?
Preparation always comes before growth.
Maandalizi yanakuja kabla ya kukua.
God will not give you something you're not prepared for.
Mungu hawezi kukupa jambo lolote kabla hujajiandaa kwalo.
God will not give you More than you can handle.
Mungu hawezi kukupa chochote ziada kile ambacho huwezi kukibeba.
Many times we're wanting God to give us increase.
Mara kadha wa kadha tunamhitaji Mungu kutupa ongezeko.
But Jesus said this, if you are unfaithful in what is least, you will be unfaithful in what is much.
Lakini Yesu alisema hivi, lakini kama hautakuwa mwaminifu kwa vile vilivyo vidogo, huwezi kuwa mwaminifu kwa kile kilicho kikubwa.
Many times Christians disqualify themselves because they are not faithful.
Mara kadha wa kadha Wakristo hawafuzu kwa sababu sio waaminifu.
I've learned this over the years.
Nimeona jambo hili miaka kadha wa kadha iliyopita.
We'll give somebody responsibility,
Unaweza kumpa mtu fulani jukumu
and they cannot follow through with that responsibility.
na hawezi kulifuata au kulifanya kusudi hilo.
Why would you give someone more responsibility if they can't do what they're doing now?
Kwa nini umpe mtu fulani kusudi lililo kubwa, wajibu ulio mkubwa, wakati ule mdogo hajauweza?
God won't give you more if you can't handle what you have now.
Mungu hawezi kukupa zaidi kama kidogo huwezi kukibeba.
How well are you doing with what you have now?
Nini unafanya vyema katika kile ambacho unacho sasa?
Are you faithful with what God has given you right now?
Umekuwa mwaminifu kiwango gani katika kile ambacho Mungu amefanya kwako sasa?
If you're not faithful in that, you couldn't be faithful in that.
Kama sio mwaminifu katika hilo, hauwezi kuwa mwaminifu kwa kingine kilicho kikubwa.
So I want to say with that, God will often give you more than you think you can handle.
Kwa hiyo Mungu atakupa cha zaidi katika kile ambacho anadhani unaweza kubeba.
There are things God is doing in my life right now
Kuna mambo ambayo Mungu anafanya katika maisha yangu sasa.
that I have no idea how to do it.
Kwa kweli sikuwa na mawazo nayo kwa namna gani ningeweza kuyafanya.
I have no idea what God is doing.
Sikuwa najua kwamba Mungu anafanyaje.
That may seem very unspiritual.
Kwa kweli nilikuwa naona sio ya kiroho kabisa.
But you see, I have to depend on the Holy Spirit.
Kwa sababu nimekuwa nikitambua kupitia Roho Mtakatifu.
I have to depend on God.
Kwa sababu nimekuwa nikimtegemea Roho Mtakatifu Mungu.
God doesn't give you the whole picture.
Mungu amenipa sura yote.
God gives you enough to get you going.
Mungu anaweza kukupa picha mahali kule ambapo unakwenda.
When we first started coming to Africa,
Kwa pili tulipoanza kuja Afrika,
I had an idea of what God wanted to do.
nilikuwa na wazo tu kidogo katika kile ambacho Mungu anataka kuja kufanya.
But this is my fourth time here.
Lakini hii ndio mara yangu ya nne.
And the other night, God downloaded into my spirit
Lakini siku moja nyingine Mungu alishusha ufunuo mwingine katika roho.
a new revelation of God's plan for Africa in my life.
Ufunuo mwingine wa mpango wa Mungu juu ya Afrika.
Now, I am one part of the body of Christ,
Kwa hiyo mimi ni mmoja tu katika sehemu ya mwili wa Kristo.
but God gave me a mandate for my life for Africa.
Lakini Mungu amenitengeneza maisha yangu kwa ajili ya Afrika.
And there's a part of me that's very excited about that.
Lakini kuna sehemu ambayo kwa kweli inanishawishi, inanisukuma, inanitikisa kidogo.
There's a part of me that burns with passion for that.
Kuna mambo ambayo natakiwa nichomeke kwa ajili ya hilo.
But there's another part that wants to turn and run the other way.
Lakini kuna sehemu nyingine ambayo natakiwa igeuke iende upande mwingine.
Because when God gives you an assignment,
Lakini Mungu anapokupa kazi,
He doesn't tell you how much it's going to cost you.
hawezi kukuambia jinsi gani utakwenda kugharimika.
Whatever God calls you to do will cost you something.
Mungu anapokuambia ufanye jambo, ni lazima ikugharimu jambo fulani.
There is always a price in your life for more.
Kuna wakati lazima gharama ilipwe na zaidi.
In America, people want more of God.
Watu wengi Marekani wanataka sana Mungu, wanataka uamsho, wanataka nguvu ya Mungu,
They want a revival. They want the power of God. But they never turn it over and see the price of that.
lakini hawawezi kuigeuza kuingiza kwenye gharama.
What's the price to have the kingdom of God in your life?
Gharama ya kuwa na ufalme wa Mungu katika maisha yako ni kujikana mwenyewe, kubeba msalaba na kumfuata Kristo.
It's denying yourself, picking up your cross, and following Jesus. I don't know of too many people who want to be crucified with Christ.
Sijui watu wangapi wanakubali kusulubiwa pamoja na Kristo.
My flesh doesn't want to be nailed to a cross.
Mwili wangu kwa kweli hautaki kusulubiwa pale msalabani, kupigiliwa msumari.
But the cross is denial of your dreams.
Lakini msalaba ni kukataa ndoto zako.
One of my heroes of the faith is the Apostle Paul. Paul is one of my heroes.
Paulo ni miongoni mwa mashujaa wangu.
And when Paul got saved, he was saved in a blaze of glory.
Paulo alipookoka aliokolewa katika baraka za Kristo, akaokolewa katika baraka za Kristo.
He had a supernatural encounter with Jesus.
Kuna jambo fulani la ajabu lilikuja kutoka kwa Kristo,
And he was blinded by the glory of God.
na akawa kipofu katika macho yake.
And the prophet came to Paul under inspiration of the Spirit.
Na nabii akaja kwa Paulo kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu.
And he said, Paul, receive your sight.
Akasema, Paulo, pokea uponyaji wako, uonaji wako.
And before he went to Paul, the Lord said to this prophet,
Na kabla hajaenda kwa Paulo, nabii alitumwa.
tell him what great things he will suffer.
Huyu jamaa Paulo nimemtuma kwenda kubeba mateso mengi huko.
I have never seen people called to Christ with the message of suffering.
Sijawahi kuona watu wameitwa kwa Kristo kwa ujumbe wa mateso.
I've never heard a pastor say, come to Christ and he will help you suffer.
Sijawahi kumsikia mhubiri anasema njoo kwa Kristo ili upate mateso.
In America, people do altar calls telling people how great their lives will be when they come to Jesus.
Kule Marekani watu wanafundishwa kuambia watu waelezwe jinsi gani wakija kwa Kristo, Kristo jinsi alivyo mkuu.
How God will give them wealth and peace.
Mungu atakupa amani, utajiri na kadhalika.
And God will bless your life.
Na Mungu atabariki maisha yako.
But those are all byproducts of following.
Hayo ni matokeo tu.
They should never be the motivation of following.
Haiwezi kuwa msisimko mambo ya kuwavutia watu.
But yet in countries like Iran,
Lakini maisha yetu yanapozunguka,
in countries like China,
nchi yetu ni kama China tu.
in countries, as my wife mentioned yesterday, where they're suffering great persecution.
Imepita katika mateso na mateso na mateso.
In Nigeria, our brothers and sisters are dying for their faith in Christ.
Katika Nigeria, kaka zetu na dada zetu wanakufa kwa ajili ya imani.
And yet they have counted the cost.
Na
They have counted what it cost them.
wamekabiliana yale ambayo wanakutana nayo.
And Jesus said, if you want to be my disciple,
Na Yesu akasema kama unataka kuwa mwanafunzi wangu, kwa hiyo hesabu gharama.
consider the cost. Consider the cost.
Hesabu gharama.
The gospel is free,
Injili kwa kweli ni bure.
but it will cost you your life.
Lazima igharimu maisha yako.
Amen.
Amen.
That is a gospel worth living for.
Hii ndiyo injili ambayo tunapaswa kuishi nayo na kwenda nayo.
If we don't realize what's worth dying for,
Kama hatukubaliana nacho jambo hilo,
how would we ever know what's worth living for?
kwa kweli haina maana hata katika kile ambacho tunaishi kwayo.
So I want to turn the corner and talk about three different illustrations
Nataka nizungumze maelekezo matatu tofauti
of how God prepared people before miracles happened.
jinsi gani Mungu anawaandaa watu kabla ya miujiza kutokea.
The first one is in 2 Kings chapter 4, verses 1 through 7.
Jambo la kwanza ni Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
I'll tell the story and then he can read it.
Nitaeleza hadithi alafu tutaenda kusoma.
This was the story of the prophet of God, Elisha.
Hii ni hadithi ya nabii wa Bwana anaitwa Elisha.
And the widow had a debt because her husband had died and she could not pay the debt.
Na mwanamke alikuwa anadaiwa kwa sababu mume wake amefariki na mume wake alikuwa anadaiwa na hakuwa na kitu cha kulipa.
And so the debtor was going to come and take her sons as bondservants.
Kwa hiyo mdai wake akawa anakuja kuchukua watoto wake.
And she goes to the prophet because she has a need.
Na akaenda kwa nabii kwa sababu alikuwa na mahitaji.
You want to go ahead and read that one?
Okay, sasa nasoma. Anasema basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukajimiminie mafuta, vyombo vile vyote vyako vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe. Hao akamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
So the prophet told this woman, ask her what she had.
Kwa hiyo nabii alimwambia mwanamke huyo katika kile alichokuwa nacho mwanamke.
She said, I have a little oil.
Alisema nina mafuta kidogo.
See, the Lord doesn't ask you what you don't have.
Kwa hiyo Mungu wakati wote hakuulizi katika kile ambacho huna.
He asks you what you do have.
Anakuuliza katika kile ambacho unacho, mwamsha anayelala.
Now there's a message right there.
Hii ndio ujumbe ulioko hapo.
Sometimes we're waiting for something to come into our lives,
Wakati mwingine tunasubiri kitu fulani kuja katika maisha yetu, lakini tayari muujiza unao,
but your miracle is right in your own heart. The answer to your prayer is right below your nose.
tayari ameshajibu maombi yako katika kile ambacho unacho tayari.
We just have to have the revelation.
Lazima tuwe na ufunuo.
We have to have a rhema word from God.
Lazima tuwe na ufunuo maalum unaitwa rema.
We Have to have God give us revelation.
Tunahitaji Mungu atupe ufunuo.
So the prophet says, go and borrow some vessels
Kwa hiyo nabii akamwambia, nenda kahitaji vyombo, na nenda katika nyumba yako, funga mlango wako, mimina mafuta,
and go into your house and close the door and pour out the oil and then take the oil and sell it and pay your debt.
chukua mafuta hayo, nenda kauze, hela utakapata kalipe madeni.
So she begins to do it.
Na akaanza kufanya, na akaanza kumimina mafuta,
And she begins to pour out the oil. And she reaches for another vessel.
akachukua chombo kingine,
She says to her sons, bring me another vessel.
akawaambia watoto wake, leta vyombo vingine.
And they said, there are no more vessels.
Akasema hamna chombo chochote hapa.
And it says when the vessels were full,
Na anasema kwamba vyombo vyote vilipokuwa vimejaa, mafuta yakakoma.
oil stopped. The Bible says, according to your faith, according to your faith, according with the measure you need, it will be measured back to you.
Biblia inasema kwa kadiri ya imani yako, kwa kadiri ya imani yako, kwa kadiri ya imani yako utatendewa.
Jesus' disciples said, increase our faith.
Mitume walisema tuongezee imani.
What we really need is to increase our vision.
Kile tunachokihitaji ni kuongezea tu maono.
When you increase your vision, your faith will increase to meet that vision.
Unapoongeza maono yako, imani yako itaongezeka kukutana na maono yako.
When we have a small vision, when we have a limited scope,
Tunapokuwa na maono madogo, tunakuwa tumeweka mpaka,
why would God give you more?
wakati Mungu tayari amekupa zaidi.
The Bible says that we are to expand our faith.
Biblia inaeleza kwamba tunatakiwa kuongeza imani yetu.
We have to have a bigger vision.
Kwa kweli tunatakiwa tuwe na maono makubwa.
I remember there's a minister in America called Andrew Wommack.
Na mkumbuka mhubiri mmoja kule Marekani anaitwa Andrew nani huyo, atamaliza mwenyewe.
He has a very big ministry.
Kwa kweli alikuwa na huduma kubwa sana.
And for years he said, I would say to people, we have a small ministry.
Kwa miaka kadha wa kadha niliambia watu kwamba sisi tuna huduma ndogo.
Because he wanted to be humble.
Na kwa sababu alitaka kujionyesha ni mnyenyekevu hivi,
And he said one day the Lord spoke to him.
siku moja Bwana alizungumza nami.
And he said, I knew that our ministry was supposed to be worldwide.
Nilijua kwamba kwa kweli huduma yetu inapaswa iwe kubwa ya kidunia.
And the Lord said, you are limiting me by your thinking.
Na Mungu akamwambia, kwa kweli unaniwekea mipaka katika mambo,
You are limiting me by your imagination.
unaniwekea mipaka kutokana na taswira yako.
And he said, I repented.
Akasema nilitubu
And I told the people in my congregation, in my ministry,
na nikawaambia watu wangu katika kusanyiko lile,
the Lord said we're to have a world ministry.
Mungu amesema kwamba tunatakiwa tuwe na huduma ya dunia.
And all the people in his church and in his ministry said, well, we knew that a long time ago.
Na watu katika kanisa lake wakasema tumefanya hivyo kwa muda mrefu.
See, sometimes we're limiting God because we think that where we live, God can't do what we want.
Wakati mwingine tumwekea Mungu mipaka kwa sababu tunaona katika hali tuliyoishi Mungu hawezi kufanya chochote.
We're like Gideon.
Ni kama Gideoni tu.
He says, I'm the least of the tribe.
Akasema mimi ni mdogo katika kabila langu.
Who am I that you're going to use me?
Mimi nani mpaka unitumie mimi?
And sometimes we can look at our lives and say, I'm nobody.
Wakati mwingine unaweza kuangalia katika maisha yako ukasema mimi si lolote.
But God delights in the things that are not to bring to naught the things that are.
Lakini Mungu anaweza kufanya mambo ambayo wewe hujawahi kuyafikiria.
God loves to do what is impossible with men.
Mungu anataka kufanya mambo yasiyowezekana na mimi.
So in the end, men do not get the glory.
Na katika kwa Mungu, Mungu apewe utukufu.
Many of you may be facing impossible situations.
Wakati mwingine ninyi mnakutana na mambo yasiyowezekana.
You may think that you're in a condition that God could not change.
Wakati mwingine unaweza katika hali yako unahisi kwamba Mungu hawezi kubadilisha kabisa.
But I want to tell you, you're right where God wants you to be.
Lakini nataka nikuambie vile ambavyo Mungu anataka wewe uwe.
Because you are like the widow
Wewe ni kama mjane unasubiri muujiza.
waiting for the miracle. Now you just need some vessels.
Kwa hiyo unachohitaji ni vyombo.
You just need some dream.
Unahitaji ndoto.
You just need some dream.
Unahitaji ndoto tu.
You just need a vessel of dream
Unahitaji vyombo vya ndoto
so that God can fill your vessel.
kwamba Mungu aweze kujaza vyombo vyako, akujaze kwa Roho Mtakatifu.
That the oil of the Holy Ghost can fill you up. So you need to get some vessels.
Kwa hiyo unahitaji vyombo tu.
You need to expand your dream.
Unatakiwa kupanua ndoto zako.
You need to expand your thinking.
Unatakiwa kupanua fikira zako.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am from a very small town.
Nimetoka katika kijiji kadogo.
I grew up in a very small village.
Nimekuwa katika kijiji kidogo sana.
The town I live in is less than, the town my church is
Kanisa ambalo mimi ninachunga nilipo
in is less than 300 people.
ni chini ya watu
300.
ni chini ya watu 300.
My entire district
Katika wilaya yote
only has about 18,000 people in it.
ina watu kama 18,000 tu.
That's not many people.
Sio watu wengi.
Dar es Salaam has 8 million people.
Dar es Salaam ina watu milioni 8.
Dar es Salaam, when I came in 2016,
Nilipokuja mwaka 2016 walikuwa watu milioni 6.
had 6 million people. Now it has more than 8
Lakini sasa ina zaidi ya watu milioni 8 na inaendelea kukua.
and is growing. So here I am, a nobody preacher.
Kwa hiyo hapa tulipo, kama hakuna mhubiri, hamna ambaye anajua jina langu,
Nobody knows my name. And I'm honored to preach to you clear across the world
na ninaweza kuhubiri waziwazi kutoka mbali huko na kuleta ufalme wa Mungu kwenu,
and bring the kingdom of God just because I'm obedient, just because I'm faithful.
ni kwa sababu nimekuwa mtii tu, kwa sababu nimekuwa mwaminifu.
Why? Because God loves me.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ananipenda.
And God loves you.
Kwa hiyo Mungu anakupenda pia.
In the eyes of America, people can't even pronounce the name of my town.
Katika macho ya Marekani, watu wakati mwingine hawawezi kutaja hata jina tu katika mji,
But God is not limited by where you live.
lakini Mungu hafungwi na eneo unaloishi.
God is not limited by who you are.
Mungu hafungwi, haekewi mpaka na vile ulivyo.
God is only limited by your dream.
Mungu anafungwa tu na ndoto zako basi.
And years ago,
Miaka kadhaa iliyopita,
when I went off to Bible college,
wakati nimekwenda katika Biblia, katika chuo cha Biblia,
how many of you know who T.L. and Daisy Osborne are? T.L. and Daisy Osborne.
wangapi wanamjua Osborne, mchungaji Osborne miongoni mwenu?
Some of you. T.L. and Daisy Osborne.
TL
And Daisy Osborne.
and Daisy Osborne
The Osbornes were the first people in modern era to have mass crusades.
ni miongoni mwa watu ambao katika eneo letu walikuwa na kusanyiko kubwa na mkutano mkubwa wa Injili.
This was before Reinhard Bonnke.
Hii ilikuwa ni kutoka kwa Reinhard Bonnke.
This is before crusades that we see today.
Hilo ni mkutano ambao
Big mass meetings.
hii ilikuwa ni kusanyo kubwa kabla ya lile ambalo tunaliona leo.
And they came to Africa,
Na baadaye wakaja Afrika,
and mighty signs and wonders and miracles happened.
tukaona ishara na maajabu yakatokea.
And they were pioneers in the gospel.
Wale waliojitolea katika Injili
They opened many nations to the power of God.
wakafungua mataifa mengi kwa nguvu ya Mungu.
And years ago, when my wife and I went to Bible school,
Mimi na mke wangu pindi ambapo tumekwenda katika chuo cha Biblia,
T.L. Osborne was speaking at a church,
T.L. Osborne alikuwa anazungumza katika kanisa na tulitaka tumuone.
and we went to see him. And I had a supernatural encounter with God as he was preaching.
Kwa hiyo nilikuwa nina shauku ya kimungu kabisa katika kile ambacho anahubiri.
T.L. Osborne said, you have to have a world vision.
T.L. Osborne alisema unatakiwa kuwa na maono ya dunia.
And when he spoke that, the Spirit of God planted that seed in my heart.
Na alipozungumza hilo, Roho wa Mungu alipanda mbegu ndani ya moyo wangu.
That was 35 years ago.
Hiyo ni miaka 35 iliyopita.
That was many years ago.
Ni miaka kwa kweli mingi sana.
At that time, I had no world vision.
Na kwa kweli katika kipindi hicho sikuwa na maono ya dunia.
I had no desire to travel to the nation.
Kwa kweli sikuwa na shauku ya kusafiri kuja Tanzania.
I had no desire to come to Africa.
Kwa kweli sikuwa na shauku ya kuja Afrika.
But the kingdom of God was planted in my heart.
Lakini ufalme wa Mungu tayari ulikwisha pandwa ndani yangu.
And over the years, God began to germinate and water that kingdom principle.
Na miaka kadha kadha Mungu akaenda akawa anamwagilia na kuitimiza mpango huo.
He began to bring Africans into my life.
Na akaanza kuwaleta Afrika kwenye maisha yangu.
He began to stir Africa in my heart.
Akaanza kuitunza Afrika ndani ya moyo wangu.
And God began to connect me with people. Epaphras Malale met me on the internet, and we began to have a relationship.
Mungu akaanza kuniunganisha na baadhi ya watu kama Malawi, akaanza kuwa na mahusiano.
We communicated 7 years before I came to Africa.
Tuliwasiliana takriban miaka 7 iliyopita kabla mimi kuja Afrika.
But you have to see that there is something about God building vision into your heart.
Kwa hiyo unapaswa kuona kitu fulani jinsi ambavyo Mungu anaweza kutengeneza maono katika mioyo yetu.
One of the things God has put in me,
Kitu ambacho mojawapo ambacho Mungu ameweka ndani mwangu,
the gift of God within me,
karama ya Mungu iko ndani mwangu,
is a vision casting gift. It's a gift that gives people vision.
ni maono ya kuwapa watu. Ni maono ya kuwapa watu maono.
This is nothing I manufactured. It's not something I dreamt up. It's not something I did.
Kwa kweli hiki sio kitu ambacho nilikuwa nakifanya, kimetokea tu.
But when God puts something in you, then that will come out.
Lakini Mungu alipoweka jambo fulani ndani mwangu na baadaye kikatoka.
God put the kingdom of God within each of you.
Kwa hiyo Mungu ameweka ufalme ndani mwenu.
And I'm here to is exceedingly.
kwa ukubwa, kwa maajabu, katika kile ambacho hauwezi hata kuomba, Mungu anaweza kubadilisha maisha yako, kubadilisha kanisa lako, kufanya kile ambacho huwezi kufanya.
It is abundantly above all you could even ask or think. God is well able to change your life, to change your church, to do what you cannot do, to change the world through you.
Anaweza kubadilisha chochote.
I used to say, and used to prophesy many times,
Ninataka niseme, na nimekuwa nikitoa unabii mara kadha wa kadha, unapokuwa na ndoto, unapokuwa na maono, Mungu akikuita
when you have a dream, when you have a vision, if God needs to, He will send somebody from across the world
atamtuma mtu kutoka upande mwingine wa dunia kukusaidia kutimiza kusudi hilo.
to help you fulfill that vision. When I said that, many times, in my mind, God was going to send people across the world to help me.
Na pindi niliposema hivi, wakati mwingi katika akili yangu, Mungu hakutuma watu kuja kunisaidia.
Little did I know, I was prophesying to myself.
Kitu kidogo nilichokuwa nakijua, nilikuwa najitabiria tu mwenyewe.
And here I am today,
Hivyo ndivyo nilivyo sasa.
8,000 miles from Africa,
Maili 8,000 kutoka Afrika kuja kukubariki, kukutia moyo,
to bless you, to strengthen you, to encourage you, to speak into your life.
kuzungumza na maisha yako katika habari ya ufalme wa Mungu.
The kingdom of God is at hand. The kingdom of God is at hand.
Ufalme wa Mungu uko karibu.
The kingdom of God is at hand.
Ufalme wa Mungu uko karibu.
God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe.
And if God be with you, who can be against you?
Mungu atakuwa pamoja nawe na hatakuwa kinyume nao.
Amen.
Amen.
God is a good God.
Mungu ni Mungu mwema.
I don't want to keep us too much longer. How long before we're ready?
Sitaki kuendelea sana hapa.
I want to share with you, we're going to skip ahead here this morning. I just want to share a couple last things. I want to share with you
Nataka kukushirikisha
some of the things that we have to do practically to see this happen.
baadhi ya mambo ambayo tunapaswa kufanya kivitendo kabla ya hayo mambo kutokea.
First of all, we know that Jesus said you have to count the cost.
Yesu Kristo tayari ameshasema kwamba tunatakiwa tuujie msalaba.
There's a cost to following Jesus.
Tunatakiwa tulipe gharama, ni gharama kumfuata Yesu.
There's a cost to doing what God wants you to do in your life.
Kuna gharama kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye.
Secondly, we have to grow ourselves.
Kwa hiyo jambo la pili, tunapaswa tukue wenyewe.
There are things today I know that I didn't know 20 years.
Kuna baadhi ya mambo ambayo nayajua sasa, huko nyuma sikuwa nayajua.
We have to learn things.
Kwa kweli tunapaswa tujifunze mambo.
Sometimes we don't know what we don't know.
Kwa kweli wakati mwingine hatujui kile ambacho hatujui.
Sometimes we just need more knowledge.
Kwa kweli wakati mwingine tunahitaji ufahamu mwingine zaidi.
Sometimes we just need other people to give us more than we have right now.
Kwa kweli wakati mwingine tunahitaji watu wengine kutupa mengi zaidi ya yale ambayo tunayo.
And this is where the body of Christ comes in.
Na hivyo ndivyo mwili wa Kristo unavyokuja pamoja na kufanya kazi pamoja.
We need people that have gone before us
Tunahitaji watu ambao wamekwenda mbele yetu.
so that we can learn from their lives.
Kwa hiyo tunaweza kujifunza kutoka katika maisha yao.
So we must grow ourselves.
Kwa hiyo tunapaswa tukue wenyewe.
Pastor Miles yesterday said you can't take your church where you're not going yourself.
Pastor Maanza alisema jana kwamba huwezi kulichukua kanisa kulipeleka mahali ambapo wewe hujawahi kwenda.
So we have to grow.
Kwa hiyo tunapaswa tukue.
And sometimes our lives are limited
Na wakati mwingine maisha yetu yanawekewa mpaka,
because there are things in our life that need to change.
kwa sababu kuna baadhi ya vitu katika maisha yetu yanapaswa yabadilike au hayajabadilika.
We need to change.
Kwa kweli tunapaswa tubadilike.
Over the years as a believer,
Miaka kadha wa kadha kama waamini,
as we grow in our knowledge of Christ,
kama tunakuwa katika ufahamu wa Kristo, tunabadilika.
we change. Anything that's growing is changing.
Chochote kinachokuwa kinabadilika.
If you're not willing to change, then you're probably not going to grow.
Kama hauko tayari kubadilika, kwa kweli huduma yako, mambo yako hayawezi kwenda.
There are many things in the Word of God
Mambo mengi katika neno la Mungu,
that my mind has been changed on from the time I was a young believer,
mawazo yetu, akili zetu zimebadilika, imebadilika kinyume na vile nilivyokuwa kijana,
because I've grown in my knowledge of God.
kwa sababu nimekuza ufahamu wangu katika Mungu.
There are things in my ministry that over the years I've had to change,
Kuna baadhi ya mambo katika huduma yangu miaka kadha wa kadha imebidi kubadilika.
because if we don't change, we can't grow.
Kama hatuwezi kubadilika, hatuwezi kukua.
The world around us is always changing,
Dunia yote inayotuzunguka wakati wote inabadilika,
and we have to be able to deal with the world as it is.
na kwa kweli tunapaswa kushughulika na ulimwengu kama ulimwengu wenyewe ulivyo.
Now, I'm going to caution you.
Na naomba nikupe tahadhari,
Do not change the Word of God to fit the culture.
usibadilishe neno la Mungu kukubaliana na tamaduni.
Do not compromise the integrity of God's Word.
Usipunguze viwango vya uadilifu vya neno la Mungu.
In America, there are many ministers who are disqualifying themselves from the kingdom.
Katika kule Marekani Kuna huduma kaa nyingi ambao wanajiondoa katika sifa ya kuwa katika ufalme.
Their churches and their ministry is committing apostasy. They're preaching another gospel.
Wanahubiri injili tofauti na ile ya Kristo.
They're trying to make people in the culture happy.
Wanataka kuwafanya watu katika tamaduni zao wawe na furaha,
And they are not faithful to Jesus Christ.
na kwa hiyo sio waaminifu kwa Yesu.
And Paul said, if you come preaching another gospel
Paulo akasema mtu yote akihubiri injili nyingine ambayo kile ile ambayo haikuhubiriwa kwenu, anatakiwa atupiliwe mbali, kwa sababu anawekea kikwazo watu.
than what has been preached, it should be cut off. A stumbling block to people. We do not want you to do that.
Hatupaswi kufanya hivyo.
I understand that America influences Africa.
Ninajua kwamba Marekani wanawavuta wa Afrika, na kwa kweli tunawapenda,
And we love you. But again, we don't want you to become American.
lakini hatukutaki wewe kuwa Marekani.
God wants you to be African.
Mungu anakutaka wewe Mwafrika.
God called you to be African.
Mungu amekuita wewe kuwa Afrika.
You have a special call of God because you're African.
Una wito wa maalum kwa sababu wewe ni Mwafrika.
So be careful in following ministers from America.
Kwa hiyo uwe mwangalifu sana kupata huduma zilizoko Marekani,
You will know them by their fruit.
kwa sababu utawajua kwa matunda yao.
Make sure their fruit is godly.
Kama matunda yao ni mabovu,
Make sure the word they're preaching is biblical.
na hakikisha kile ambacho kinahubiriwa ni cha kimaandiko.
I'm a Bible man.
Mimi ni mtu wa Biblia, ninapenda neno la Mungu,
I love the Word of God. I stay faithful to the Word of God.
ninasimama mwaminifu katika neno la Mungu.
I don't care how big their churches are.
Sijali kwamba kanisa kubwa ni kiasi gani, sijui, sitetemeshwi kama una television.
I don't care if they're on television. In the last few years, there have been many American preachers
Katika miaka michache iliyopita kulikuwa na wahubiri wengi wa Kimarekani
who have fallen into great gross sin.
walikuwa wameanguka katika dhambi mbaya mno.
There are some American preachers that I admired their ministry.
Kuna baadhi ya wahubiri wa Marekani kwa kweli nilikuwa nazikubali sana huduma zao, walikuwa na mafundisho mazuri,
They had good teaching. They were men of God that I admired.
kwa kweli walikuwa ni watu wa Mungu hasa, lakini wakaanguka katika dhambi,
But they fell into sin. And because of that, they have disqualified.
na kwa sababu ya dhambi hiyo wamejipotezea sifa.
We do not want to be those people.
Hatutaki kuwa kama watu hao.
And we cannot follow men and women who are in error.
Hatupaswi kuwafuata watu wanaume kwa wanawake ambao wako kwenye makosa.
Do not follow their techniques. You follow the Word of God.
Fuata neno la Mungu tu.
Stay true to the Word of God.
Uwe mwaminifu katika neno.
Stay true to the Word of God.
Uwe mwaminifu katika neno.
I said earlier, be careful that no one deceives you.
Nimesema mapema, uwe mwangalifu, mtu yote asikudanganye.
God is not impressed by big churches.
Mungu havuti kwa sababu ya kanisa kuwa kubwa.
God is not impressed by showmanship.
Mungu havuti na watu wanaojionyesha onyesha.
God is impressed by faith in His Word,
Mungu anavutwa na imani katika neno lake, kwa utakatifu, kwa moyo safi.
by holiness, by a pure heart. Follow after God.
Mungu ndiye anayemfuata huyo,
And only follow after men who follow after God.
na mtu ambaye Mungu anamsikiliza mtu yule ambaye anamfuata Mungu.
Amen. Well, I think our dinner is ready. There's so much more I'd like to say to you about this. But finally,
Lakini mwishoni,
I want to leave you with one more thing.
lakini nataka nikuache na jambo moja zaidi.
There are things in your life,
Kuna baadhi ya mambo katika maisha yako,
especially some of you that are a little older. Some of you.
hasa wale ambao ni wazee wazee,
There are visions and dreams in your heart
kuna ndoto na maono katika mioyo yao
that may never come to pass in your lifetime.
haijaweza kupita, haijaweza kutokea katika maisha yenu yote,
But you are making a way.
lakini nyinyi mnatengeneza njia,
You are laying a foundation for the next generation.
mnaweka msingi kwa ajili ya kizazi kingine.
Your children are your future.
Watoto wenu ndio hatima zenu.
Your children are the future of Tanzania.
Watoto wenu ndio hatima za Tanzania.
What you are sowing into your children right now
Kila ambacho nakipanda kwa watoto wako sasa
will be the direction Tanzania goes in the future.
itaipeleka Tanzania kule inapotakiwa kwenda.
It is important that you put the Word of God and the kingdom of God into your children.
Ni muhimu sana kupanda neno la Mungu la ufalme kwa watoto.
You are a forerunner.
Nyinyi ni watu mliotangulia, ni wakimbiaji wa mbele.
You are the John the Baptist to your generation.
Nyinyi ndio wa Yohana Mbatizaji katika kizazi hiki.
And the things that God has put into your heart
Na kile ambacho Mungu anaweka ndani ya mioyo yenu
will never ultimately come to pass in your life.
haitapita kamwe katika maisha yenu.
Because just when you think you've grasped it,
Kwa katika kile ambacho unadhani umekikumbatia
you've taken hold and been faithful to what God has given you,
na umekuwa mwaminifu kukibeba katika kile ambacho Mungu amekupa,
God will give you Much more.
Mungu atakupa zaidi.
It will never end.
Haitakuwa mwisho.
Because God's kingdom is expanding.
Ufalme wa Mungu unaongezeka.
And we must run our race.
Lazima tukimbie mbio zetu.
Finish our course.
Lazima tumalize wito wetu.
Be faithful to the end.
Lazima tuwe waaminifu katika safari.
Until the return of Jesus Christ.
Lazima tuende katika Kristo Yesu. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Amen.
Well, God bless you. We love you.
Mungu akubariki. Akubariki, tunakupenda.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo imeenda hiyo.
That was powerful.
Hiyo imeenda hiyo.
That was very powerful.
Hiyo imeenda hiyo.
That was very powerful.
Hiyo imeenda hiyo.
That was very powerful.
Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu.
Give the Lord a mighty hand. That is God already done.